Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tanzania hii leo imefanya kumbukizi ya miaka 48 ya kifo cha mmoja wa waasisi wake ambaye ni rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hayati Abeid Aman Karume. Katika kumbukizi hiyo iliyofanyiwa pia dua ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein.
Ya Rabbi, mpe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Ya Rabbi, mng'arishe uso wake siku ambayo kuwa zitang'ara nyuso za waja wako waliowema.
Tunakusihi kwa unyenyekevu mwingi umjalie furaha na amani na kustarehe huko kwako peponi. Usimhesabie yale yote aliyoyatenda hapa duniani katika udhaifu wake wa kibinadamu.
Mokshiyamamrutatah. Om Shanti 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 Sushantirabhavatu.
Viongozi waliohudhuria dua hiyo wameelezea namna walivyomfahamu hayati Abeid Aman Karume.
Jitolea. Na alijitolea hilo kwamba haizuri ni makamu wa kwanza wa rais, lakini nchi yetu iungane. Kuna nchi nyingi zinashindwa kuungana kwa sababu viongozi wao huwa wana tamaa kwamba lazima wakiungana na nchi nyingine basi na wao ndio wa viongozi. Lakini Mzee Karume atuacha kitu ambacho watu wengine hawajui, nataka niwakumbushe. Mzee Karume aliwahi kusema kwamba yeye atakuwa makamu wa kwanza wa rais na hakutegemea kwamba hata asingeuawa, hakutegemea kwamba iko siku atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafikiri kwa sababu ya umri wake. Lakini pia aliwahi kutamka kwamba iko siku na Wazanzibari nao watapata nafasi hiyo.
Kikubwa ambacho kumbukumbu aliotuachilia ni kwamba alikuwa anataka sana kuweka umoja wa kitaifa wa nchi yetu, na umoja wa kitaifa ulithibitika katika serikali ambayo yeye aliunda na katika uongozi ambao alikuwa anauongoza. Kubwa zaidi alithibitisha kwamba nataka wananchi wote wawe wanafaidika na matunda ya nchi yao, na vile vile kusiwe na kero baina tabaka moja na tabaka nyingine, kwa kutengeneza wizara maalum, wizara ya kuweka hali za wananchi sawa. Kwa hivyo haya mambo haya yanatufanya sisi ambayo tulimuona Mzee Karume na katika utendaji wake ni kubwa zaidi, alikuwa ana sifa ya kujishusha. Alikuwa na sifa ya kujishusha na sifa ya kutawala katika serikali shirikishi na serikali jumuishi, mambo ambayo ni usia ambayo umetuachilia na hivi sasa hivi tunauendeleza kwa hapa kwetu Zanzibar. Kwa hivyo ni siku muhimu sana kwetu sisi kwamba yeye kama ni kiumbe, lakini mawazo yake na hikma zake zinaendelea kudumishwa milele na milele.
Pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama na serikali, dua hiyo pia imehudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kutoka Zanzibar na sasa tuelekee mkoani Mbeya. Mganga mkuu wa wilaya ya Chunya Felista Kisandu ameitaka jamii kuacha dhana potofu kwa kuzani kila mtu mwenye mafua na kikohozi ana virusi vya korona, hali ambayo imeendelea kuleta taharuki kwa wakazi wa wilaya hiyo. Kisandu amezungumza hayo mara baada ya chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania Red Cross kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi dhidi ya virusi vya korona. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya.
Timu ya utoaji elimu na uhamasishaji wa kunawa mikono imewasili mkoani Mbeya na kulakiwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, ambaye amewataka wakazi wa mkoa wa Mbeya kutumia elimu hii kupashana habari juu ya mapambano ya ugonjwa huo.
Pia tumetenga sehemu maalum za hoteli na hosteli ambazo zinatumika kwa ajili ya mambo yafuatayo. Moja, yule mtu mwenyewe ambaye tunamjua kabisa kwamba ana COVID, tunaamini kabisa kwamba inawezekana alikuwa anasalimiana au anaishi pamoja na jamii nyingine. Kwa hiyo tunakuwa na mambo makuu mawili, tuna primary contacts na tuna contacts ambao ni secondary. Sasa wale secondary contacts tumeandaa maeneo. Moja ya eneo tuliloliandaa kwa ajili ya secondary contacts ni pale kwenye mabweni ya Iyunga Sekondari.
Mkuu wa kitengo cha maji na usafi wa mazingira kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Anyitike Mwakitalima anasema pamoja na kutoa elimu, timu hiyo pia itasambaza vifaa kwa ajili ya wananchi kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Dispensers kama 30 hivi ambazo nazo vile vile mtaziweka katika maeneo ambayo yanatumiwa na wananchi wa mkoa wa Mbeya. Katika hii mgao wa lita 150 kuna lita 50 za sanitizer ambazo utazikabidhi kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu tunaamini wenzetu wanafanya kazi kwa karibu sana na jamii.
Msanii Mrisho Mpoto amesema nguvu ya Watanzania katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa sasa ni kunawa mikono kwa kutumia maji na sabuni.
Sisi ni maji na sabuni tu, tunamalizana na corona, unapiga teke, kwisha habari yake.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ulrich Matei anaishukuru Wizara ya Afya kwa kuwaletea vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa korona.
Endelea na hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wale wote ambao ni suspect tunaweka chini ya uangalizi. Natoa wito kwa wasafirishaji, madereva, lakini makondakta pamoja na abiria, kabla ya kuingia kwenye basi hakikisha kwamba unanawa mikono, kwa sababu hicho ndio cha msingi. Lakini naomba nichukue fursa hii pia kumwambia ndugu yangu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Julius Mroto, na yeye anawe mikono ili naye akishakuwa salama basi Tanzania yote inakuwa salama.
Pia baada ya kutoka hapa, ndugu yangu Juma Homera wa Katavi naye apate kunawa mikono yake vizuri ili tuiponye Tanzania kwa mikono salama ambayo ni Tanzania salama.
Naam, hayo ni ya huko jijini Mbeya. Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Kibaha imewahukumu wafanya biashara 7 wa mafuta kulipa faini ya shilingi 250,000 kila mmoja au kifungo cha miezi 3 jela kwa kosa la kukwepa kulipa kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Wafanya biashara hao wamehukumiwa kulipa faini hiyo huku wakitakiwa kulipa shilingi bilioni 1 baada ya kufikia makubaliano na mkurugenzi wa mashtaka nchini na kukiri makosa yaliyokuwa yakiwakabili. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kibaha iliyopo mkoani Pwani inatolewa hukumu ya kesi namba 5 ya mwaka 2019 iliyokuwa ikiwakabili Zhang Zixin na wenzake. Hakimu mkazi wa mahakama hii Joyce Mushi anafikia uamuzi huu baada ya washtakiwa kukiri kutenda makosa la ukwepaji kodi. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Yu Hatao, Andrew Kowelo, Emmanuel Maro, Abdalla Silaji, Evans Masumbigana na Lincoln Ilungu, wote wakidaiwa kutenda kosa hilo kati ya Januari 2013 na Oktoba 2019. Katika kesi hiyo, Zhang Zixin na wenzake wanadaiwa kukwepa ulipaji kodi wa zaidi ya shilingi bilioni 1 wakati wakifanya biashara ya kuuza mafuta ya diesel bila kuwa na kibali cha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imewahukumu Blackson Mwandepu na Mukendi Dioudo kulipa faini ya shilingi milioni 100 au kwenda jela miaka 3 kwa kosa la kushindwa kutoa tamko la fedha ya zaidi ya dola za Marekani 150,000. Pia mahakama hiyo imetaifisha fedha hizo zilizokamatwa kwa mali ya serikali baada ya washtakiwa kukiri kosa. Emmanuel Samuel, TBC.
Mwili wa aliyekuwa gwiji wa utangazaji hapa nchini Suleiman Hega unatarajiwa kuzikwa baadaye leo katika eneo la Boko Timiza, Kibaha mkoani Pwani. Hega amefariki dunia jana asubuhi katika hospitali ya Hindu Mandal jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Akizungumza na TBC, mtoto wa marehemu Mohamed Suleiman Hega amesema baba yake alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo na ameacha watoto 9 na mjane. Mzee Hega alizaliwa Januari mosi 1937 na amefariki akiwa na umri wa miaka 83. Katika uhai wake Mzee Hega aliwahi kuwa mtangazaji wa Radio Tanzania Dar es Salaam RTD. Baadaye alikuwa mkuu wa idhaa ya matangazo ya lugha ya Kiingereza kwa ajili ya harakati za ukombozi wa Afrika na akawa pia mkuu wa mipango wa RTD. Halikadhalika aliendesha kipindi cha Ulimwengu wa Kiswahili katika iliyokuwa televisheni ya taifa ambayo hivi sasa ni TBC1.
Ya maneno mbalimbali ya lugha yetu Kiswahili.
Pamoja nami studio ni Profesa David Masamba, Mwalimu Jumane Mayoka na Mwalimu Mohamed Mwinyi, na mimi ni Suleiman Hega.
Huyo ndiye Suleiman Hega. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewahakikishia ulinzi na usalama wakazi wa mikoa ya kusini na kuwataka wafanye kazi zao bila hofu, kwani usalama upo. Sirro amesema hayo mkoani Mtwara wakati wa ziara ya viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kuangalia namna walivyojipanga kukabiliana na uhalifu ndani ya nchi na kwenye mipaka. Martina Ngulumbi ana taarifa ifuatayo.
Ziara ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro mkoani Mtwara kubwa hapa ni kuja kuangalia namna walivyojipanga katika kukabiliana na uhalifu kwenye mipaka.
Nyinyi ni mashahidi, mliona iliyotokea kule Msumbiji. Kwa hiyo sisi wakuu wa vyombo tumeleta askari wa kutosha, askari ambao wanaweza kupambana na uhalifu wa aina yoyote. Kwa lengo letu kubwa ni kuona vile vikosi ambavyo tumevileta vimejipanga namna gani, kuona wana mapungufu kiasi gani.
Vikosi hivyo vya ulinzi vitakuwepo kwa muda gani hapa mkoani Mtwara?
Kwa vile vikosi vimekuja, tunaviamini haya matishio hayatachukua muda mrefu. Kwa sababu ukiwachokoza Watanzania majibu utakayoyapata utahadisia au hutahadisia, kwa sababu umetaka mwenyewe.
Na hapa anawatoa hofu wananchi.
Mimi nawahakikishia Watanzania wasiwe na taharuki hata kidogo. Vyombo vyao vya ulinzi viko imara kabisa, tuko imara kabisa. Ni watake na niwaombe wafanye kazi zao kwa uhakika. Changamoto tulionayo kubwa sasa hivi sisi ni corona, ndio tishio kwetu kubwa. Corona ndio tishio kubwa. Ni waombe Watanzania kwa kweli, elimu imetolewa na wenzetu upande wa afya, basi swala kubwa ni kufuata ile elimu. Threat kubwa tulionayo sasa sisi Watanzania ni corona. Ili tatizo la wenzetu ambalo linatokea sisi hatuoni kama ni tatizo, ni wakati wetu kuonyesha uwezo tulionao.
Martina Ngurumbi, TBC Mtwara.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesitisha mara moja mkutano mkubwa wa kanisa la Efatha uliotarajiwa kufanyika katika viwanja vya kanisa hilo vilivyoko eneo la Bungo mjini Kibaha. Mkutano huo wa siku 5 ulitarajiwa kuhudhuriwa na zaidi ya waumini 3,000 wa kanisa hilo kutoka mikoa yote hapa nchini. Mwanahabari wetu Joseph Chewale ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Pwani ikiwa katika viwanja vya kanisa la Efatha vilivyoko Bungo mjini Kibaha kufuatilia taarifa za kuanza kwa mkutano mkubwa wa kanisa hilo unaotarajiwa kuhudhuriwa na zaidi ya watu 3,000. Akizungumza mara baada ya kufika katika eneo hilo na kujionea hekaheka za maandalizi ya mkutano huo uliotarajiwa kuanza hapo kesho, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesitisha mara moja mkutano huo.
Kwa hiyo kama kuna waumini wako njiani walikuwa wanakuja, basi wapate taarifa hiyo kwamba serikali ya mkoa kupitia kamati ya usalama ya mkoa kwa shughuli ambayo ilikuwa imepangwa kuanzia kesho, kwa mazingira ambayo tumefika na kuyakuta, tunasitisha mara moja. Sio kwamba tumezuia, hapana, tumesitisha mara moja mpaka Baba Mwingira afike ofisi ya mkuu wa mkoa, tukae vizuri, tuliweke hili jambo sawa sawa kwa jinsi ambavyo lipo, kwa maana ya wingi wa watu zaidi ya 3,000, mazingira ambayo tumeyaona ambayo watakutanika kwa maana ya kulala, kwa maana pia ya kusali na maombi. Bado kama kamati ya usalama ya mkoa ina wasiwasi sana kwamba maelekezo ya serikali yaliyotolewa na Wizara ya Afya yatakuwa yamekiukwa.
Amesema lengo la serikali si kuzuia shughuli za kiimani, bali baada ya kujiridhisha kuwa mkutano huo ambao ungekutanisha zaidi ya watu 3,000 kutoka mikoa mbalimbali na kuwaweka katika eneo moja kwa siku 5 ulikuwa unakiuka maagizo ya Wizara ya Afya na ungeweza kufanya mkoa wa Pwani kuwa eneo la kusambaza ugonjwa wa korona. Joseph Chewale, TBC, Pwani.
Mtazamaji kutoka Pwani, na sasa tuelekee huko mkoani Katavi tunakoelezwa kuwa chama cha walimu Tanzania CWT wilaya ya Mpanda na Tanganyika mkoani Katavi kimewaonya baadhi ya walimu ambao wanaendesha vituo vya masomo ya ziada yaani tuition katika kipindi hiki ambacho taifa linaendeleza mapambano dhidi ya korona. Katibu wa chama cha walimu wilaya Mpanda na Tanganyika Yusufu Kienche ametoa onyo hilo wakati wa mkutano maalum wa uchaguzi wa viongozi wa chama hicho na kwamba CWT haitamvumilia mwalimu yoyote atakayekiuka maagizo halali ya serikali. Kutoka huko, Hosea Cheo ana undani wa taarifa hii.
Kikao cha uchaguzi wa safu mpya za viongozi wa chama cha walimu wilaya za Mpanda na Tanganyika baada ya waliokuwa viongozi wao kuwatumikia walimu miaka 5 sasa. Katibu wa chama cha walimu CWT wilaya za Mpanda na Tanganyika, Mwalimu Yusufu Kienche, amesikitishwa na vitendo vya baadhi ya walimu kuendesha tuition katika kipindi hiki ambacho serikali imezifunga shule na vyuo vya elimu ya juu nchini kote.
Sisi hatukubaliani na swala hili la walimu wanaoendelea kufundisha tuition, na tuliungi mkono kwa namna moja au nyingine. Lakini pia unajua siku hizi pia kwa taaluma yetu tunafata sana taratibu za kiualimu. Siamini kama yupo mwalimu ambaye hajui swala hili ambalo lipo katika jamii na katika taifa zima. Kwa hiyo kwamba tuiunge serikali katika hali hii ya kupambana na gonjwa hili ambalo sasa hivi linasumbua dunia nzima. Kwa hiyo chama cha walimu tunatoa wito asiwepo mwalimu yeyote ambaye anaweza kuendelea na mkusanyiko wowote unaoweza kuendelea kusababisha gonjwa hili.
Kauli ya katibu wa chama cha walimu Tanzania CWT wilaya ya Mpanda na Tanganyika inaibua kitu kwa baadhi ya walimu.
Mimi nichukue fursa hii kwanza ya kukemea hao walimu na pengine watafute namna nyingine ya kutafuta fedha, sio kwa njia hiyo ambayo pengine inahatarisha hili taifa ambalo ni wanafunzi.
Tunaomba wale walimu wenzangu tunaofundisha tuition kwa wakati huu tuache kabisa, kwa sababu wale watoto unakuwa unawasiliana nao ana kwa ana, wanagusana, wanaehemeana, kwa maana ni rahisi kupata hayo magonjwa. Kwa maana naomba walimu wenzangu tuache kama sheria inavyosema ya serikali.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Na mtazamaji, walimu mwenye masikio na asikie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.